Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Nyiri Katerezi, miaka 40, mkazi wa kitongoji cha Kanywengezi, kijiji cha Nyandago, kata ya Butundwe, wilaya ya Geita, mkoani Geita, amefariki mara baada ya kujeruhiwa vibaya na mnyama aina ya kiboko wakati akiwa kwenye majukumu ya uvuvi katika mwaro wa Nyandago majira ya saa 10 usiku. Akizungumza kwa niaba ya familia, Martin Mrengosha amesema wamepokea kwa masikitiko makubwa tukio la kujeruhiwa kwa mtoto wao na mnyama aina ya kiboko na kupelekea kupoteza maisha.
Huyu aliyetutoka ni mwanangu, lakini tukio lililotokea ilikuwa kwenye mida ya saa 11 na kitu hivi. Ameingia ziwani kutega, kavamiwa na kiboko. Kilichotokea ni kujirusha majini. Wakati anajirusha majini, akaanza kutafuta kujiokoa, kumbe huyu naye anamfuata. Kwa bahati mbaya na Mungu naye amepanga hivyo, kakamatwa, kamalizwa humo majini. Basi taarifa zilizonipata ni hizo, nikaja tu nikakuta wameshamtoa majini. Basi nikaja nikashiriki. Baada ya kushiriki, nilijaribu kuhoji hapo, kwa sababu mimi sio mwenyeji wa maeneo haya. Hoji kwamba sasa tatizo kama hili serikali kama serikali huwa wanafanyaje? Huyu mtu ameacha familia na maliasili ndio kazi yao. Sasa sijaelewa utaratibu huo ukoje. Sasa mimi kwa ujumla mpaka sasa ninaiomba serikali angalau hili walioni, na nilipoulizia nikaambiwa kwamba hili ni tukio la pili. Mwezi wa 6 ni watu wawili tena wamekufa kwa aina hiyo hiyo, lakini bado mpaka sasa hivi hili ni tukio la pili, naye huyu ameenda kwa aina hiyo hiyo. Sasa sijaelewa serikali sasa ni utaratibu upi ambao wanafuatilia ili kunusuru tatizo hili. Najua tatizo hili litakuwa endelevu kama serikali haitaliona. Basi mimi ninaomba tu serikali ijaribu kuliona hili ili kuweza kuwanusuru watu wa maeneo haya. Na inasemekana kwamba kiboko anatoka mara kwa mara. Hata jana jioni ametoka, jioni ya saa 11 mchana katoka mle, kanusurika mmoja ambaye simfahamu jina, lakini pia akajiokoa akakimbia. Sasa hili serikali lione. Na jana tulikuwa na mheshimiwa diwani, nilijaribu hata kumwambia kwamba mheshimiwa diwani, kwa kuwa tuna serikali, basi katika ofisi zenu basi lizungumzieni hili ili kuweza kuwasaidia hao wananchi.
Haya matukio yaliyotokea, nilikuwa naye marehemu muda wa saa 10 ya usiku. Baada pale ile kiboko ndio ikawa imetuvuta kwenye maji, ikiwa majini inatoka kwenye kazi jioni. Basi ile marehemu akawa ameogelea, ile kiboko ikawa imemng'ata, ikawa imemzamisha, ikawa ikamuumiza, hivyo marehemu hakupatikana mpaka cha leo. Sisi tukaruka tukaogelea, tukawa tukatoka majini, akawa marehemu akawa ametuacha hivyo.
Huwa ni kazi yake kwenda kuvua, anavuaga na hawa vijana. Nilipopata taarifa walienda kutega, walipozunguka hivi wakasikia limeng'ata ule mtumbi kwa chini. Waliposhtuka hivi wakaona unavutwa, likang'ata, likaachia, likang'ata tena, ukapasuka ule mtumbi, wakawa wanajiokoa kila mmoja mmoja, wanaruka kwenda kwenye maji. Sasa walipoenda kutoka, walipotoka mwenzao hakuonekana mpaka sasa. Mimi tuna majonzi kabisa bwana. Tunaomba watusaidie wataalamu waje wawinde, maana linajitokeza hata kwenye malando linakula lile li kiboko.
Mbunge wa jimbo la Busanda Mhandisi Tumaini Magesa na diwani wa kata hiyo Titos Pamba wamefika kutoa pole kwa familia, huku mbunge akiahidi kulipeleka suala hilo kwa waziri mwenye dhamana.
Lakini kama tulivyokutana hapa, tumekutana kwenye msiba wa ndugu yetu Katerezu hapa ambaye ni kijana wake anaitwa Manyiri, na kiuhalisia ni kwamba hili ni tukio toka ameniambia diwani, tukio la pili. Tukio la kwanza nimwambia mheshimiwa waziri ndugu yangu dadangu Kairuki, na yeye Alisema tayari wataalamu watakuja huku kwa ajili ya kulifanyia kazi. Na jana nikiwa kwenye mkutano wa hadhara pale Nungwe, nilipigiwa simu na mheshimiwa diwani kwamba kuna tatizo hili limetokea tena. Kwa hiyo tumewaambia Mheshimiwa Kairuki amekushatuma watu wa TAWA ambao wako hapa na wanaendelea na kazi hii. Sasa tumetoka Nyandago kuhakikisha kwamba wanaendelea, wako na gari yao tayari, wanajaribu kuangalia tu hili tatizo liko wapi. Na mmoja wetu hapa amesema wazi kwamba hata jana ilikuwa bahati tu, kiboko tena alikuwa na hatari ya kuumiza mtu mwingine. Kwa wako pale leo wanavizia kuhakikisha kwamba tatizo hili linakuisha, na hawataondoka leo, inabidi wakae zaidi ya siku moja ili kuweza kujibaini tatizo vizuri na namna gani ya kulimaliza. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niseme tu wazi kwamba swala hili serikali imeshalichukua na Mheshimiwa Kairuki ambaye ndiyo waziri wa sekta husika amekwisha toa sasa kutoka kwenye mamlaka ya TAWA watu kuja hapa kuhakikisha kwamba linakuisha.